Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu katika chaneli yetu ya Dua na Tiba Mujarabu, leo nimeamua kuja na kitu ambacho kitu hiki nina imani kitawagusa wengi na kitaigusa jamii kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinawatesa wengi sana katika jamii yetu. Na kitu cha leo na mada kuu ya leo ni namna ya kufundisha ama kuelekeza jinsi ya kumpata mpenzi asiyetaka hata kukuona. Wengi tunajua tulishawahi kuwa na mahusiano, aidha mwanamume kuwa na mwanamke ama mwanamke kuwa na mwanamume, alafu baadaye wakafarakana. Kufarakana kule inategemea na matendo ambayo wamefanyiana. Pengine uweza ikawa mwanamume amemtendea matendo makubwa sana mwanamke, ama mwanamke amemtendea matendo makubwa sana mwanamume, mpaka kufikia wawili hawa mmojawapo kutokutaka kumuona mwenzake hata kwa kumuona. Hii aliyekuwa yule ambaye ameyatenda makosa yale, huenda ikawa aliyatenda kwa bahati mbaya na hali ya kuwa bado anamtaka mwanamke wake ama bado anamtaka mwanaume wake, lakini mwanamume jinsi alivyotendewa na yule mwanamke ama mwanamke jinsi alivyotendewa na yule mwanamume, inafikia wakati hataki hata kumuona. Sasa watu hawa tunawasaidiaje? Namna ya kuwasaidia watu hawa ipo kwa design hii. Tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kumvuta mwanamke huyo akarudi tena katika himaya yako na mahusiano yakaendelea. Lakini pia mada hii haihusu wale walioachana tu, hata kama kuna mtu anahitaji kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye labda alishamfuatilia kwa siku nyingi, lakini mwanamke anakuwa kama vile hamuelewi, labda vile kama hayuko sambamba na yeye, ni kwamba wenyewe wanasema kwamba sio type yake. Kwa hiyo leo tunataka kuwafundisha ama kuelekeza namna ya kufanya mtu huyo ukampata kirahisi pasipo kuweza kutumia nguvu yoyote. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa uweze kuviandaa ili mtu huyu aweze kuwa pamoja na wewe, hii unatakiwa kwanza okota mchanga aliyoukanyaga kwa mguu wake yeye mwenyewe. Kama anayetakiwa ni mwanamke, basi uokotwe mchanga aliyoukanyaga kwa mguu wa kushoto. Lakini kama ni mwanamume, basi okota mchanga aliyoukanyaga mguu wa kulia. Kama ni mwanamume, niamini, kama ni mwanamume unamtaka mwanamke, basi okota mchanga wa yule mwanamke wa mguu wa kushoto. Lakini kama ni mwanamke unamtaka mwanamume, basi okota mchanga aliyoukanyaga yule mwanamume mguu wa kulia. Ikiwa na, kama hivyo nilivyoelekeza. Lakini pia cha pili ambacho unatakiwa uweze kuandaa ni kwamba chukua mchanga wa mguu wako wewe muhusika wa mguu wa kulia. Wewe muhusika, aidha ni mwanamume ama ni mwanamke unayetaka kufanya jambo hili, chukua mchanga wako wewe mwenyewe wa mguu wa kulia. Kisha ukauchimbe mzizi wa muhina. Wengi tunafahamu mzizi wa muhina kwa dada zetu wanaotumia sana ina kwa ajili ya kuweza kujipaka katika vidole vyao ili waweze kuvutia, mashallah. Sasa unachukua ule mzizi wake, lakini wakati unauchimba ule mzizi kuna muda maalum. Inatakiwa iwe ni siku ya Jumatano na ni saa 1 asubuhi, huku ukiwa unausemesha ama unanuia yale manuzi uliyokuwa ukiyahitaji kwa nia au makusudio yako ya kuja kuchukua ili ukakufanyie kazi fulani. Wakati unauchimba unatakiwa umwagie mchele, mtama na bisi kidogo tu. Ukishamaliza kuusemesha, ung'oe ule mzizi ulioelekea magharibi au upande anakoishi yule muhusika. Kwa hiyo wakati unauchimba ule mzizi wa muhina, kabla hujauchimba ama wakati unauchimba unakuwa unaunuia. Mfano, unaweza ukanuia kwamba wewe mzizi wa muhina na kuchimba kwa ajili ya kwenda kunifanyia kazi yangu kuhusu kwa fulani, kumuita fulani fulani aje mimi kwangu kwa haraka. Alafu kisha unachimba mzizi ule ulioelekea nyumbani ama maeneo anapoishi muhusika. Lakini ukiwa upafahamu maeneo anapoishi yule muhusika, basi unaweza kuchimba mzizi unaoelekea upande wa magharibi. Pia unaweza kuchimba. Lakini cha tatu ambacho unatakiwa kuandaa, unatakiwa uchukue kitambaa cheupe kipya kilichokuwa hakijatumika hata kidogo, kiwe saizi ya kufungia vile vitu vyako ulivyoviandaa mwanzo. Vitu vyako vile ambavyo uliweza kuviandaa hapo awali, nikiwa namaanisha zile nyayo pamoja na nyayo yako wewe mwenyewe mhusika, lakini pamoja na mizizi ule wa muina uliouchukua. Lakini pia chukua kile kitambaa ulichokiandaa kwa ajili ya hiyo kazi, Kitandike chini, kisha chukua ule mchanga wa mguu wa yule muhusika utie katika kitambaa hicho. Hatua ya tatu, chukua na ule mchanga wa mguu wako uchanganye pia katika kitambaa. Na hatua ya nne, chukua ule mzizi uliouchimba wa muhina uchanganye pamoja. Na kumbuka kila unachokitia pale ukitie kwa nia ama kwa manuizi, unuie kwa kile unachokikusudia, unakisemeza unasema nacho. Jinsi ya kunuia nitaeleza mwisho kabisa wa kipindi hichi, nitaeleza namna ama jinsi gani unatakiwa unuie ili uweze kufikisha tiba hiyo. Lakini baada ya hapo kifunge kile kitambaa. Unatakiwa ukifunge kitambaa kile chenye mchanganyiko wa vile vitu, ukifunge kwa uzi wa hariri mweupe au mwekundu, usiwe mweusi. Alafu hayo yote yafunike siku ya Jumatano kati ya saa 1 au saa 8 mchana. Jumatano tunaifahamu. Kazi hii inatakiwa ifanyike Jumatano, muda ama saa ni saa 1 ama saa 8 ya mchana. Na baada ya hapo subiri Jumatano nyingine, ni vizuri ikiwa ya mwanzo wa mwezi wa saa 1 asubuhi kamili, ifukize kwa ubani wa mashtaka. Yaani ukishamaliza kufanya hivi ambavyo nimevielekeza hapa awali, baada ya hapo unatakiwa usubirie Jumatano nyingine inayofuata. Lakini inapendeza zaidi Jumatano hiyo ikiwa ni Jumatano ya mwisho, Jumatano ikiwa ni Jumatano ya mwanzo wa mwezi, na muda ni saa 1 asubuhi. Na kisha ukishamaliza hapo, ukishafanya hivyo, unatakiwa ufukize kwa ubani mashtaka, ubani mweupe, udi uvumba. Baada ya hapo nenda kaizike katikati ya jiko, ifukie, atakuwa chini yako na atakupenda sana huyo mkusudiwa ama uliomlenga. Kama alikuwa amepotea, ameenda mbali, hakutaki hata kusikia, basi atarudi mwenyewe kwa haraka sana na atakusikiliza kile unachokitaka, na atakuwa chini ya unyayo wako wa mguu, na chochote utakachokihitaji basi atakuwa anakusikiliza na atakuja kwa haraka sana. Tunarudi katika yale manuizi ambayo niliahidi mwanzo kwamba nitayaelezea ama nitayanuizisha ama nitakuelekeza jinsi ya kunuia ili uweze kunuia. Manuizi hayo yanakuja hivi. Manuizi haya ni ya pale pindi unapochanganya, useme hivi, unapochukua ile nyayo yako useme hivi, wewe sio mchanga bali ni fulani mzaliwa fulani, sehemu hii fulani fulani, namaanisha kwamba unataja jina la muhusika, kwamba unapochukua ile nyayo yake useme hivi, labda kama ni Mwantumu ama ni Musa, unasema wewe sio mchanga bali ni Musa binti fulani, yani bin fulani, ama ni Batuli binti fulani na fulani, wewe ndio muhimu. Lakini kama unapochanganya ule mzizi wa muhina useme hivi, wewe ndio muhina, wewe ndio muhimiza mapenzi ya fulani binti fulani. Hapa unakuwa unaweka jina. Kama ni la mwanamke unasema wewe ndio muhimiza mapenzi wa fulani, mimi wa Batuli ama wa Musa bin fulani, kwangu mimi ni fulani. Alafu pia na unapofunga kile kitambaa cheupe sema hivi, wewe sio kitambaa bali na ufunga moyo wa fulani binti fulani, yani hili neno fulani pale unaweka jina la muhusika la kile kitu utakachotumia. Kama ni mchanga wa nyayo yako basi utataja jina lako, lakini kama ni mchanga wa nyayo ya yule muhusika ambaye unataka kumfanyia basi utataja jina la yule muhusika. Lakini kama ni yule muina ndio utasema kwamba wewe ni muhimiza mapenzi, nataka ukamuhimize fulani binti fulani aweze kuja kwangu kwa haraka sana na afanye kile ambacho mimi nitakacho kitaja. Na hivyo ndivyo ambavyo kazi kubwa ya kuweza kumvuta huyo mtu. Kazi hii unaweza ukaifanya wewe mwenyewe nyumbani, haijalishi kwamba afanye mtaalamu ama vipi, unaweza ukafanya hata wewe mwenyewe nyumbani, alafu matokeo yake utayaona. Nambari ya simu ni 0716 21 48 12. Ni 0716 21 48 12. Basi ukifanya hivyo matokeo utakayopata basi Mwenyezi Mungu atakuwa ameshakushushia shufaa. Lakini pia ukiona kuna tofauti ama kuna kitu uelewi, hiyo namba ambayo nimekutajia basi unaweza ukawasiliana na sisi tukakupa maelekezo. Lakini pia kama utahitaji sisi tuweze kukufanyia swala hilo, pia tuna uwezo wa kulifanya swala hilo, na utatutembelea katika ofisi zetu, zipo Chanika Mwisho, Dar es Salaam, na tunafanya tiba mbalimbali. Kama ni mwanamama Una muda mrefu hujapata uzazi, kifungo uzazi umefungwa, basi tuna uwezo wa kukufanyia matibabu na ukapata mtoto. Lakini kama ni baba unahitaji shughuli za kazi, upati fedha, kazi zako zimefungwa, unazurura pasipokuwa na mafanikio, sisi tuna uwezo wa kukutibu na mambo yako yakaenda sawa. Lakini kama vile ni tiba mbalimbali tunaweza kukupatia dua, lakini kama ni vifungo tukavitoa, lakini kama ni ulinzi wa nyumba, mali na vitu vingine, basi pia tuna uwezo. Lakini pia tuna uwezo kukupatia fedha za kimajini, jini akakupatia fedha wewe, ama pia tuna uwezo tukakupa jini mwa mwanamke akawa kama vile mwanamke wako wa kuishi naye na akakuletea kila utakachokitaka na kukuzalia pia akaweza kukuzalia. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.